Hello, habari ya wakati huu ni Southampton 0 Man Utd 3 na mechi imeisha kwa staili hiyo, na mwishoni pale tumepata goli bora sana kutoka our star boy Alejandro Garnacho. Wewe umeonaje mchezo? Kwa upande wangu naona mchezo umeenda vizuri sana kwa sababu United amefanya kila kitu kwa njia nzuri leo. Of course dakika 5 za kwanza tumecheza vizuri, baada ya hapo nikaona kama tumepoteana, nikaanza kupata wasiwasi. Wakatushambulia sana Southampton, wakamiliki mpira kama ilivyo kawaida yao, na hilo lilikuwa ni wasiwasi wangu pia. Tukaenda mpaka dakika 30 hivi wakapata penalty, Onana akaokoa. Kutoka pale sasa ndo tukabadilika, nikaona tumeanza kucheza mpira mzuri sana. Tumepossess vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi sana, tukapata goli na tukapata goli la pili baada ya muda mfupi baadaye. Marcus Rashford alikuwa on fire. Kwa nafikiri kutoka dakika 30 mpaka mpira unaisha tumefanya kila kitu kwa njia nzuri na tumefanya vizuri sana. Na nafikiri hiyo ndio imekuwa turning point yetu, kwa sababu katika mechi kama ya leo tulihitaji ushindi sana, kwa sababu baada ya kupoteza mechi mbili ndani ya mechi tatu za kwanza tulihitaji ushindi leo ili kuweza kurudi kwenye ligi na kuanza kuona kama tunaweza kufanya kitu chochote msimu huu. Lakini pia tumefanikiwa kuona uwezo wa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano unamuona Amad, unamuona Garnacho alianza bench, lakini alipoingia amefanya vizuri sana na ameonyesha kwamba ni muhimu sana kwenye kikosi. Amad kwangu mimi anafanya kila kitu perfect kabisa, mpaka anaanza kusema kwamba uko Alton. Nafikiri ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu Amad ni mchezaji ambaye akishika mpira ndio anataka mpira, na akipata mpira you can see kabisa kwamba kuna kitu kinatokea na kushawishi, yani uamini kwamba kuna kitu kinaenda kutokea, na unaona kabisa anafanya kazi kubwa sana kule upande wa kulia anatengeneza nafasi nyingi sana, na hata leo amepata assist kwa ajili ya goli la Rashford. Lakini pia nafikiri pia angeweza kupata goli pia kama umeona Casemiro alipoingia goli la tatu limeanzia kwake, amepiga pasi nzuri sana kwa Dalot ambaye alifungua space upande wa kulia, then akamwekea Alejandro Garnacho ambaye alikuwa kwenye box akafunga goli tamu sana. Kwa hiyo nafikiri hata sub zetu zimefanya kazi nzuri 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 sana. Lakini pia nimeona Zirkzee akikosa magoli kadhaa, amepata nafasi nzuri za kufunga lakini amekosa magoli kadhaa. Sio shida sana, sio mbaya sana, tumeshinda, kwa hiyo siwezi kumlaumu sana, lakini pia nafikiri pia alipaswa kupata angalau goli mbili. Kwa mechi ya leo nafikiri tungekuwa clinical zaidi, tungepaswa kushinda mechi hata kwa goli 5 au hata zaidi. Wamefanya vizuri sana. Of course Southampton ni timu ambayo imepoteza mechi zote mpaka sasa. Sio kwamba ilikuwa timu ngumu sana, lakini tunajua kwamba mara nyingi timu zikija United pale kucheza na sisi, timu huwa zinataka kushinda, huwa zinataka kuibukia kwetu, huwa zinajituma zaidi, zinafanya kwa njia ambayo sio kawaida. Kwa hiyo nitegemea watakuwa mchezo mgumu, lakini licha ya hilo ni kwamba Southampton wamepoteza mechi zote, lakini pia katika kila mechi wameonyesha kwamba wana uwezo sana wa kucheza mpira na pia kupossess mpira. Na sisi tumekuwa na historia mbaya ya timu ambazo zinakaa sana mpira, tunashinda kucheza dhidi yao na wanapiga pasi nyingi, au mwisho siku tunafungwa. Kwa hiyo ilinipa sana wasiwasi, na hata dakika 30 za kwanza pale kabla ya kufunga ile goli na kukosa penalty nilianza kupata wasiwasi, nikaona sasa Southampton wanaanza kucheza ule mpira wao na ilianza kutupa kidogo matatizo. Kwa hiyo ni all timu imecheza vizuri, tumepata ushindi, tumepata clean sheet, tumepata point 3. Na hilo ndio ilikuwa jambo muhimu sana. Kama mchezo, hebu niambie maoni yako, tumekosea wapi, tumefanikiwa wapi na unatuona wapi baada ya mechi kama ya leo kupata hayo magoli matatu na clean sheet na point 3. Next match ni against Burnley Jumanne kwenye kombe la ligi. Kwa hiyo tunatarajia pia mechi hiyo itakuwa ni mechi nzuri ambayo huenda atafanya rotation kidogo. Sasa itakuwaje, lakini naamini kwamba from here timu hii na magoli ya leo na ushindi wa leo utatupa morale, utatupa nguvu na confidence ya wachezaji, na nafikiri inaweza ikatusaidia kwenye mechi zijazo mbeleni. Basi tutakutana tena wakati mwingine hapa hapa. Karibu sana na nakutakia wakati mwema.